Nafasi ya kupigana. Nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kusikiliza kiu yetu na kufungulia mchezo wa ngumi. Lakini nashukuru walimu wangu ambao wamenisupport kwenye hili pambano. Kuna mechi moja nilicheza baada ya Ramadhani, sikucheza katika ubora wangu ambao ilileta maneno mengi sana mpaka ikafika mahali walimu ambao nilikuwa nao awali walikuwa wanaichukulia kama ni laana, nimeharibika baada ya kutoka kwao.
Dodoma ile.
Kwa hiyo nilitaka niwaprove kwamba Champezi is real talent. Na hiyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, najua majukumu yangu ya kufanya. Kama ambavyo alitumwa mtume aje kufundisha dini alafu aondoke, ndivyo ambavyo mimi nimekuja kusimamisha boxing ya Tanzania. Wakati wangu ukifika nitaondoka. Kwa hiyo nashukuru nimepata nafasi hii ya kuwa mmoja wa familia ya WBO. Nawashukuru sana waandishi wa habari na nyinyi kwa kuwa nafikiri kupitia nyinyi mtalifanya ili lifike mbali zaidi. Lakini pia hii ndio mara yangu ya kwanza kucheza uzito wa juu na mtu kama yule. Lakini nilikuwa na hamu ya kufanya kitu cha ziada ili ni approve watu kwamba nikisema sitaki kupigana na boxer kwa sababu hana rank, siofii kama namuogopa. Kwa sababu kama mnafikiri ambaye ana mwili wa kuchora maua namuogopa, huyu jamaa ana vijuba kuliko yule, lakini niliweza kusimama tukabishana na baadaye akashuka, sio? Kwa maana yake ni nini? Niko fiti sana, najiamini sana, na mazoezi ya kutosha, na kama wafadhili wake walikuwa wanasubiri ili pambano ili watafute cha kunibezea, waje mezani, mikataba ikisainishwa, yani nitafunga ndoa na nitaonyesha uwezo wangu inshallah.
Hasani, kuna kitu umekisema hapa.
Mimi sina cha kusema nyongo wazee wangu bwana. Sina cha kusema nyongo. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza wale watu wote walioniswalia kwa Mwenyezi Mungu, waliomswalia Mtume, ibada zao hazijapotea, nimefanikiwa kufanya jambo. Nashukuru kwa hilo tu. Haya mambo mengine ya mitandao haya,
Yale kuna sema kwamba Mwakinyo hatopigana tena. Watu wamekula mpaka viapo.
siku ambayo mtasikia nazikwa Mnyanjani Tanga, maana yake ndio sitapigana tena, lakini kama naishi
Hasani, ushindi wako una dedicate kwa nani leo hii?
kwa familia yangu. Kwa familia yangu, watu walionizunguka, marafiki zangu wa karibu ambao wamekuwa na imani na mimi. Mshikaji wangu amekuja huyu, mama yake leo ameswali, ameniombea Mwenyezi Mungu. Mtu sijawahi hata kuonana naye, lakini imani tuna ni watu wanaonitakia heri. Kuna 1000 nyuma ya hawa wanafanya hivi. Kwa nini niongee maneno ya kuwaudhi wakati nimewafurahisha na mkana? Asanteni bwana.
Mashabiki wako wa Tanga, Hasani.
Wanitumie hela mashabiki.
Hasani, usiku wa leo umekuwa kama usiku wa leo
Sikuwa na taarifa kwa sababu nilikuwa nimepotea mtandaoni kulingana na maandalizi. Lakini ni vizuri, najisikia fahari nyingine mpya kwa sababu umeniongezea familia.
leo ni usiku wa bahati.
Hii pia zawadi ya Mheshimiwa Rais bwana. Kama leo ni siku yake ya kuzaliwa na mimi nimefanya jambo la kihistoria ambayo tangu Tanzania ipate uhuru halijawahi kutokea jambo kama hili.